Wakezwa kufukuzwa nje. Labda niweze kuzungumza na mmoja tu wa wapigaji kura ambaye anadai kwamba amefika hapa asubuhi na mapema. Bwana, niambie kuna nini hapa?
Hapa tuliamka mapema sana, lakini ndani wako wamejiprepare, so tulianza kupiga kura kitu saa 6 na mpaka saa hii watu wamepanga laini na hakuna mpangilio yoyote yenye inaendelea. Polisi wanasumbuana tu na raia, lakini watu wenye wako ndani wanapiga kura kama kawaida.
Ndio.
Yeah.
Labda niweze kusikia pia kutoka kwako, umepiga kelele sana bwana.
Ningesema ya kwamba bwana, sisi kama wapiga kura wa Uasin Gishu tumelala hapa hivi, tumekuja hapa saa 10, kura inaanza kupigwa hapa masaa ya saa 4, saa 5, saa ile watu wamechoka. Mvua ime laini hapa na mvua karibu masaa 2 na bado laini isongi. Laini haisongi, hata ukiangalia saa hizi watu wako hapa hivi, laini haisongi. Kama sijui ni watu wako
Wamechelewesha kuanzisha.
wamechelewesha sana.
Naam. Labda pia niweze kukusanya tu baadhi ya maoni bwana.
Niko sawa, niko ninajitaga Maina, nauzaga matunda, lakini napenda customer wote wafurahie, lakini tupendane kitu moja moja, kabila ni mbili.
Labda niweze pia kusikia kutoka kwako.
Ya, mimi mwenyewe ni Wilson. Hapa Uasin Gishu tumepanga laini mpaka mvua imetuharibia laini, imebidi tena tupange laini upya. Watu ni wengi kwa wingi sana, tungeomba watusaidie ili kila mmoja apate kupiga kura.
Ndio. Labda Kauleni, kama unavyoona tu, labda mpigaji picha wangu akiendelea kusonga mbele, naona bado tu vurugu linaendelea, hasa katika pande ile nyingine tunaona bado mambo si shwari, lakini hata hivyo tutakuwa tukiangazia tu baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa kwa kiasi kikubwa, huku baadhi ya wagombeaji wakiweza kutoa labda malalamishi yao kwamba huenda kura itaibiwa kwa njia moja ama nyingine.
Asante sana Elvis Kosgei kutoka Uasin Gishu. Nazungumzia kaunti ambayo kwamba kila mmoja anasubiri kujua hali itakwenda kwendaje, manake kama alivyosema Toskin, akimuona Kosgei anaona nyumbani, anamuona Buzeki, anamuona Mandago. Na kabla ya kuendelea na kipindi, Toskin, ulikuwa unaambia kwamba wakati akizungumza Elvis Kosgei ulimuona mjomba wako kwenye foleni. Jamaa za nyumbani.
Mimi kwa manufaa pengine mtazamaji ni kuwa mimi ni mpiga kura kule Trans Nzoia County, kule ndio nyumbani, na Eldoret ni mji safi kabisa ambapo tunajua kuwa